Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuber amewaomba wapenda maendeleo na Watanzania kwa ujumla kujitoa na kuchangia shughuli mbalimbali za kijamii ili kuendeleza utamaduni wa Kitanzania wa kusaidiana kwenye kujenga jamii imara yenye maadili na staha. Akiwa katika ziara yake wilayani Lushoto mkoani Tanga, Mufti Mkuu Zuberi alishiriki katika harambee ya kuchangia msikiti wa MASJID NKALOI kata ya Ngulwi unaojengwa wilayani humo. Mmoja waliojitokeza kuchangia ujenzi huo ni mtoto aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba marehemu Ayoub Saleh Chamshama aitwaye Sudi, ambao waliahidi kuchangia mifuko kadhaa nao ya saruji kufanikisha ujenzi huo, huku Mufti akisisitiza jambo kuwa atausimamia kuhakikisha msikiti huo unakamilika kwa wakati. Akizungumza na wakazi wa Lushoto, Mufti Mkuu Bin Zuberi amewaomba wadau ikiwemo viongozi wa serikali kujitolea zaidi, kwani bado mahitaji ni mengi ili kufanikisha ujenzi huo ambao utakuwa daraja kubwa kwenye kuenzi na kuendeleza maadili ya jamii ya Kitanzania. Katika ziara yake, Mufti Mkuu pia alizuru kaburi la aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Ayoub Saleh Chamshama alifariki dunia Agosti 11 mwaka 2023 na kuzikwa kijijini kwao Ngulwi. Mufti aliiasa jamii kuendeleza upendo wa kuombea marehemu wote waliotangulia mbele za haki, na katika kuendeleza upendo kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka pahali salama na kuenzi matendo mema enzi za uhai wao. Katika kutimiza hilo, Mufti Mkuu Bin Zuberi aliambatana na viongozi wa kisiasa wa kiserikali akiwemo mbunge wa jimbo hilo Shabani Shekilindi na mkuu wa wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Msikiti ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Mtume anatuambia man bana lillahi masjidan walau kamafhas khata bana Allahu lahu baitan fil janna au bana Allahu lahu qasran fil janna, yani anayejenga msikiti hata kama sehemu yake ya kuchangia ni kama kiota cha ndege, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea jumba. Qasr katika lugha ya Kiarabu ni palace, jumba la fahari peponi. Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo kwa sababu ya mchango wake tu ambao amechangia, hata kama tofali moja. Mwenyezi Mungu anamjengea palace katika pepo kwa lile tofali moja. Kwa hiyo ndio maana umeona tunashughulika, tumepitia msikitini kwenda kuangalia na nini na kujaribu kuhamasisha. Ni jambo la kheri sana, na mimi nawapongeza watu wa mji huu kwa kusimamia mambo kama yale, na watu wajitolee zaidi katika masuala kama yale. Na huku kuna haja zaidi, kwa sababu msikiti ndio kituo cha kwanza kwa Waislamu, ndio kila jambo. Wakati wa Mtume sallam kulikuwa hakuna ofisi. Ofisi ilikuwa ni msikitini pale pale, kila jambo liko pale, mambo yote yanapangwa pale, mipango inapangwa pale, maendeleo yanapangwa pale, uchumi unapangwa pale. Kwa hiyo kile ni kituo kikubwa sana kwa Waislamu na ni taasisi moja kubwa sana kwa Waislamu. Ndio maana mimi nilikuwa na slogan yangu inasema, jitambue, badilika, acha mazoea. Kama watu wanaweza kuifasiri hiyo, hawawezi kuharibikiwa katika mambo yao. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.